Anayeangalia neno aweze kulitimiza. Haleluya. Mungu ni Mungu anayeangalia neno aweze kulitimiza. Alafu Mungu hana upendeleo. Mungu akiwa hana upendeleo, yeyote anayesimama kutenda kama anavyoagizwa na neno, Mungu atamuinua. Mungu hana upendeleo. Na wala usisikilize wale walisema wala kupa wewe wala akaninyima mimi, wale hawajui ukweli uko hapa. Mungu hana pendeleo. Haleluya. Mungu hana upendeleo. Kila mtumishi nimemwita na neema yake. Kwa hiyo hapa ninataka nikwambie wewe, kila wewe uliyoshikamana na neema ya Mungu, neema hiyo inakuinua, neema hiyo inakuinua, neema hiyo inakuinua, neema hiyo inakuinue, neema hiyo inakuinue, neema hiyo inakuinue, neema hiyo inakuinue, neema ya Mungu ikuinue, neema ya Mungu na ikuinue. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Kornelio anatazama na mitume, huyo hajaokoka, mtu wa mataifa, mataifa anatafuta sadaka zake tu. Lakini akaendelea akiliamini yeye, utoaji wa sadaka, kusaidia watu na kutoa sadaka nitajibiwa tu siku moja. Kaendelea, kaendelea. Ghafla akaona vipi? Pazia linashuka lina kila kitu. Kaambiwa chinja ule. Hii vipi? Jamani sijaelewa. Anatafuta mtume kwenda kuangalia. Kornelio anaweza akaona kitu kama hichi kweli? Anaweza akaona kitu kama hichi kweli? Anaweza akaona kitu kama hichi. Ghafla akasema kweli nimegundua Mungu hana upendeleo. Nataka nikwambie Mungu hana upendeleo. Yaani ukiamua kubadilika, change your mind. Mtazamo wako hapo ukisema kwamba sitaki kuwa kama nilivyokuwa. Na Mungu anaweza kumtumia yeyote kama apendavyo. Mungu anaweza kumtumia yeyote kama apendavyo. Ninachozungumza sasa hivi, hii nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo tunaizungumza sasa inaenda kufanya kazi kwa kiwango ambacho haijawahi kuwa. Na kanisa linatakiwa litambue hii nguvu. Nilifundisha Marekani nikawaambia sasa hivi Roho Mtakatifu anafanya mapinduzi katika kanisa. Na mapinduzi haya anayafanya kweli kweli. Na anapofanya kazi kweli kweli, mapinduzi ya Roho Mtakatifu yanalipeleka kazi kanisa katika utendaji kazi katika kanisa kiwango cha juu. Na siri hii amenipa sasa hivi nilipoingia Marekani nikiwa angani kwenye ndege, Roho wa Mungu akaniambia nimekuinua kama mtumishi wangu katika mataifa na kukamata kwa upako wa Roho Mtakatifu. Sasa hivi kanisa linatoka kiwango kwenda kiwango kingine. Sasa kama linatoka kiwango kwenda kiwango kingine, Roho Mtakatifu taliinua kanisa hili katika kiwango cha utendaji. Kwa hiyo kaa mkao wa kazi. Haleluya! Kaa mkao wa kazi, kaa mkao wa kazi. Na mkao huu wa kazi, Roho Mtakatifu anaenda kulinua kanisa si katika kuhubiri tu. Anaenda kuinua walio wafanya biashara, wanaenda kuinuliwa katika biashara zao. Walio wafanyakazi wanaenda kuinuliwa katika kazi zao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaenda kulinua kanisa kiwango cha kuabudu, kiwango cha uchumi, kiwango cha kumcha Mungu katika roho na kweli, na kiwango cha kufanya mambo yake katika kweli. Na pia kanisa litakaposimama kwa nafasi yake katika nchi, linavyoinuliwa katika utendaji kazi zake, pia hata utendaji wa kazi katika nchi utainuliwa. Haleluya! Uchumi wa nchi utainuliwa. Kwa kama ni mfanyakazi serikalini, natangaza sasa, hebu kainuliwa utendaji wako, iwe katika siasa, iwe katika biashara, iwe katika maeneo mbalimbali. Haleluya! Vyuoni, mashuleni, Mungu akakuinue. Haleluya! Watumishi katika maeneo mbalimbali, Mungu anatuinua kwa namna isivyo kawaida. Wale ambao kujua siri iliyo ndani ya kanisa wanaenda kujua sasa, kwa sababu wanaenda kuona kwa uhalisia kwa jinsi Mungu anavyotenda kazi. Haleluya! Kunena kwa lugha, mimi nawafundisha nawaambia, kunena kwa lugha si kunena nena kwa ndimi. Kunena kwa ndimi ilikuwa ni ishara ya kunena kwa lugha, lakini ishara hasa tunapozungumza Roho Mtakatifu kwa kina ni utendaji wa kazi za kimungu ndani ya kanisa. Haleluya! Utendaji kazi, utendaji kazi. Roho Mtakatifu ni utendaji kazi. Lakini tusibaki katika kunena nena kwa ndimi tu, kunena nena kwa lugha tu. Haleluya! Roho Mtakatifu akiingia katika kanisa, akitenda kazi katika kanisa, huwa anachotaka ni mabadiliko. Ndio maana walipoanza kufanya kazi mitume wakafika mahali wakaitwa hao waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Haleluya! Sasa Roho Mtakatifu pindu pindu, haleluya. Sema pindua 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 pindu pindu, haleluya. Nashangaa wengine wako tu makanisani wanalia mapinduzi ya kisiasa, wakati kanisa limetembea kiwango kidogo, miaka nenda rudi. Sasa natangaza mahali hapa nilikozaliwa, kiwango sasa ambacho mimi niko juu, na ninatangaza Utendaji kazi wa viwango. Na tunapozungumzia viwango, viwango vya kiroho, viwango vya kuabudu katika roho na kweli, viwango vyote katika biashara. Vile vile sasa hivi kanisa linaenda kuinuliwa kwa namna isiyo kawaida ya kiuchumi. Kwa hiyo nataka nikwambie, kaa mkao umaskini sasa. Roho Mtakatifu anafanya mapinduzi pia katika kanisa, kulifungua katika roho ya umaskini. Haleluya! Roho ya umaskini, roho ya ufukara. Na shukuriwe Mungu kwamba Tanzania kama kanisa linainuka, na tunatangaza Tanzania inainuka kiuchumi katika jina la Yesu. Tanzania inainuka kiuchumi. Tanzania inainuka kiuchumi. Tunapozungumza inainuka kiuchumi, tunakuzungumzia wewe. Tunakuzungumzia wewe. Sio kukaa mkao wa kushangaa shangaa kanisani. Unajua usipokaa mkao wa utendaji kazi, unakuta shetani pia anaanza kulivamia kanisa. Kulipa migogoro ya ovyo ovyo, migogoro kwa wanandoa, migogoro kwa wanafamilia, migogoro kwa kanisa, hawana la kufanya. Nikaja kumwambia mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu anasema nami kusimama kwa miguu yangu, kuna kitu Mungu anataka kufanya cha kipekee Tanzania. Mimi niliondoka hapa nikaenda Arusha, nina suti zangu 3, shati 2, tai 2, Biblia. Kwa kilichofanya mabadiliko na waliofika, nimejenga nikafika Arusha nikamwambia katika kanisa letu hapa Arusha, kati ya makanisa makubwa, si jengo tu na watu, na si watu tu, pamoja na uchumi, ni kanisa ambalo litazungumzwa katika utendaji, si katika porojo. Na mimi si, yani huwezi kuwa rafiki yangu mtu wa karibu kama ni wa porojo. Sitaki. Sikutaki. Na kanisa litoke kwenye porojo porojo. Usiwe kijana porojo porojo, kadada ka porojo porojo. Ndio unakuta wengi makanisa sasa yametekwa na nguvu za giza, yametekwa na wachawi, yametekwa na washirikina, yametekwa na vitu ambavyo na maspiriti, maroho ambayo si ya Mungu, kwa sababu hawako kwenye utendaji, umekalia porojo porojo, mizaha mizaha. Na Mungu akaagiza usiketi barazani kwa wenye mizaha. Si kuketi wala usimame barazani kwa wenye mizaha. Ukitaka maisha yako yabadilike sasa, angalia wa karibu yako. Magenge, uko kwenye genge lipi? Mimi hata watumishi wa Mungu, kuwa rafiki yangu ukiwa mtumishi wa Mungu, jiangalie, jitathmini. Nimekubali kufanya kazi, kwa hiyo huwezi kuwa karibu na mimi unaniletea porojo. Naweza nikakufukuzia pepo hapo hapo tukiwa wawili, au ukiwa na mimi siku hiyo usinione tena nikiwa na wewe. Naenda na kwa kukomboa wakati. Mungu ni Mungu wa wakati. Roho Mtakatifu anatembea na kanisa kwa wakati. Ili tuende kwenye mafanikio viwango, lazima kanisa lijue kwenda na wakati. Litoke kwenye porojo. Litoke kwenye porojo. Sasa hivi kanisa limetekwa na nguvu za giza, limetekwa na wachawi, limetekwa. Kwa sababu gani? Wachawi wanakuja kupata nguvu kanisani. Kanisa limepoteza mwelekeo. Yaani hawana kitu kinachofanya cha kikusudi na kimungu. Badala yake wanazunguka hapo porojo porojo, wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Mpaka wanasababisha zile roho ambazo zilikuwa zinatenda kazi katika familia walikotokea zinaanza kuinuka kanisani na zinashambulia kanisa, linatesa kanisa. Kwa sababu gani? Kanisa limejisahau. Lakini Roho Mtakatifu anavyotenda kazi, Paulo ametembea na Sila. Walipofika mahali, kijakazi mmoja alikuwa anaagua watu, wanapelekewa pesa, akaona wale watumishi wa Mungu, akasema, hawa ni watumishi wa Mungu wanahubiri habari njema. Siku ya pili, siku ya tatu, Paulo akasema, toka ndani ya huyo dada, nenda. Yule dada akaokolewa. Akina Simon mchawi akaokolewa. Kanisa huwezi kuogopa wachawi wala kuwashirikina wala. Kanisa ina nguvu ya ajabu ambayo ni pindua pindua. Ukikuta wachawi unajua unaleta matunguli hapa katika jina la Yesu. Ukikuta yatasalimishwa yote. Kwa hiyo tunahitaji kanisa liinuke katika nguvu. Haleluya. Revival, sema revival, sema uamsho. Simama juu haraka. Kaa chini. Simama juu haraka. Sema kuna watu wanaitwa mashujaa wa imani. Sasa wewe simama juu haraka. Haya, kaa chini. Simama haraka juu. Mimi huwa mwalimu naweza kukuita nikakuhoji, kwani huja? Simama juu haraka. Haya, kaa chini. Simama haraka. Haya, kaa chini. Kanisa linatakiwa sasa litende kazi kama jeshi. Haleluya. Litende kazi kama jeshi. Alafu angalia kitu unachokifikiri, kitu ambacho hakina maana kisiingie kwenye akili yako. Kisiingie kwenye akili yako. Usiwaze unafikiri kitu hakina maana, unaweza kitu kina maana. Magenge ovyo ovyo, pisha na nayo, achana nayo. Kwa tunahitaji kanisa liinuke kwa nguvu.